Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. Ni kuhusiana na nani aliyekuwa kocha mkuu wa Simba, wengi wanamfahamu kwa jina la Mgunda, ambaye kwa sasa hivi amesimama kama ni kocha msaidizi wa huyu mzungu aliyepewa timu hii. Sasa kilichotokea ni kwamba Mgunda amelalamikia uongozi wa Simba kwamba ndio unachangia kupunguza maendeleo ya Simba. Unajua, Mgunda alipewa Simba ikiwa inacheza soka la kawaida nyuma ya kocha aliyeondoka. Kwa muda mfupi tu Juma Mgunda aliweza kuibadilisha Simba Sports Club na kuifanya tishio kuanzia safu yake ya ushambuliaji hadi ulinzi, akiwa na wachezaji hawa hawa ambao leo hii tunawaita sio quality. Mgunda alikuwa anazungumza kwa uchungu, akizungumza akisema licha ya timu yake aliyopewa ikiwa haiko quality, ambao sasa hivi wanalalamikia kwamba wachezaji hao hawako quality, kwamba wachezaji hao hawa aliwatumia yeye kuweza kufanya mashambulizi na kuweza kupata mafanikio makubwa mpaka kufikia hatua waliofikia. Umeona? Licha ya timu hiyo pia kuandamwa sana na majeruhi katika kipindi chake, ila timu ilikuwa inashinda na mpira watu walikuwa wanauona unachezwa. Kiukweli ni sio jambo la kuficha, ni jambo halisi, especially kwa wanachama wa Simba wanafahamu ile, na hata wanachama wa Yanga wanafahamu, kwa sababu hapa katikati Simba ilikuwa inacheza mpira sana vizuri sana. Kilichotokea unajua ni hizi nchi zetu bwana, hatujajua ni kwa sababu gani ama viongozi wetu wanaamini sana wazungu. Hatujajua kuna ulimbukeni gani ambao unaendelea, ni kwa sababu kila mara Simba inapokuwa inapata mafanikio, basi katikati ya mechi ama katikati ya ligi huwa wanaondolewa tena wale wanani makocha, alafu tena anatafutwa mzungu anapewa, ambapo kiasi kinachotokea kwamba timu zinakuwa inaharibika ama inarudi tena nyuma kiwango. Kama kuna mbinu Mgunda alizitumia, pengine tulitamani tumuone amempatia huyo Robertinho ili ubora wake urudi timu yetu ya Simba ama timu ya Simba, lakini bado still najua inakuwa ni ngumu kwa sababu kila kocha anakuja na mtizamo wake, na huyo mzungu maana yake amekuja Simba, amekuja na mtizamo wake. Sasa kinachotokea hapo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kocha kuingia katikati ya mchezo ama katikati ya timu katika ligi mpaka aweze kuisoma timu hiyo, wachezaji wajue, inakuwa ni ngumu sana kiukweli. Sasa kinachotokea kwa Simba ni hicho, na Mgunda amelalamikia sana uongozi wa Simba kwa sababu angesema na amesema kwamba light kama wangemwachia yeye pengine matokeo haya walioyapata Simba yasingewakuta, kwa sababu yeye ni timu ambayo anaijua na wachezaji wake anawajua, na yeye mwenyewe ni kocha mzuri, na hilo watu walihakikisha hapo mwanzoni, kwa sababu hawakumpa mkataba, hawakumwamini, lakini aliweza kuifikisha mahali pazuri. Sasa huyu waliyemwamini wakampatia na mkataba kwa sababu ni mweupe, ni mzungu, anaifikisha hapa mahali leo Simba inapofika. Mgunda amelalamika sana, na sio Mgunda tu, mashabiki wengi wa Simba tumepata malalamiko yao. Wamelalamika sana kuhusiana na masuala ya uongozi wa Simba yanaharibu soka la Simba. Haiwezekani mzawa asipewe nafasi. Alipewa nafasi akaonyesha vizuri, alafu the end of the day namleta mzungu tena katikati ya ligi ikiwa imechangamka, watu wanatafuta ubingwa, watu wanatafuta namna nzuri, wanatafuta score nzuri, alafu analetwa mzungu na kinachotokea ni hichi ambacho kimeipata Simba sasa. Kiukweli si jambo zuri sana. Hawa viongozi wetu wanatakiwa wajifunze na waelewe kwamba wawaamini. Kwa mfano kama Mgunda, walitakiwa wamwachie nafasi yake aendeleze, kwa sababu siku zote kama wazungu walishapewa na hakuna popote pale walipowahi kuifikisha timu hii ya Simba, basi wangewaachia tu wazawa, tuone timu yetu ya Tanzania Simba Sports Club kwamba ingeweza kufika wapi.